Yes, bwana, mambo vipi mwana Kiswahili TV? Karibu sana katika mwendelezo wa Jua Kali, na leo hii tunaweza kumuona Duke yupo kwa Mama Luka. Tunaona kwamba amefika kwa Mama Luka na amemkuta Judy. Judy anamwamkia, anamwambia shikamoo. Duke anamwambia bwana we, niambie tu habari yako. Habari ya kuniambia shikamoo achana nayo. Tunaona kwamba Duke anamwambia Judy amletee maji ya kunywa. Tunaona kwamba Judy anaenda ndani kumletea Duke maji ya kunywa. Wakati anaendelea kunywa maji ya kunywa, tunaona Luka naye anafika nyumbani, anamkuta Duke. Tunamuona Luka anamwambia Duke, mambo vipi? Duke anamwambia safi. Luka anamwambia sikutegemea kukukuta hapa nyumbani. Duke anamwambia hapa kwetu hapa, unataka niombe mpaka pasipoti? Luka anamwambia Duke, anamwambia afadhali nimekukuta, kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie. Yaani nilikuwa nataka nikifika tu hapa nyumbani nikupigie simu nikuambie. Anamwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Anamwambia mambo ni moto. Duke anamwambia Luka, subiri kwanza. Anamwambia subiri kwanza, unajua mimi nimepita tu hapa ninywe maji niondoke, kuna mteja nimemwacha hapo njiani. Duke anamwambia Luka anamwambia habari ya taarifa nzito kama hizo sipo tayari, hebu twende kwanza taratibu, twende taratibu kwanza. Duke anamwambia Luka, haya niambie unachotaka kuniambia ni nini, nipo tayari kupokea ujumbe. Tunaona Luka anamwambia kwamba hapa sio mazingira sahihi ya kuongea humu ndani. Anamwambia njoo nje nikwambie. Tunaona kwamba Luka anamtoa Duduke nje ili waende kuongea. Na pia vile vile tunaenda nyumbani kwa Mr. Michael. Tunaona ya kwamba Mary baada ya kuona lile jina Frenki, baada ya kuona ya kukuta nyumba imepambwa, tunaona ya kwamba Mary analia. Mary analia. Lakini tunaona Mr. Michael anambembeleza mke wake, anamwambia Mary unalia nini? Anamwambia Mary asante sana kwa zawadi ya mtoto. Anamwambia Mary nakupenda sana. Anamwambia kuanzia leo wewe sio Mary tena, ila utaitwa Mama Frenki, Mama Fure. Tunaona kwamba kile kitendo cha Mr. Michael kumwambia kwamba wewe utaitwa Mama Fure, Mama Frenki, tunaona ya kwamba Mary analia. Lakini tujue ya kwamba Mary sio kwamba analia kukuta nyumba imerembwa vile. Mary analia kwa sababu anajua ya kwamba mtoto ni wa Frenki. Kwa hiyo tunaona ya kwamba anapata maumivu mara mbili yake anapoambiwa kwamba mtoto anaitwa Frenki na anapoambiwa kwamba kuanzia leo wewe ni Mama Fure. Tunaona kwamba analia. Lakini wakati anaendelea kulia, tunaona Mr. Michael anampokea mtoto, anamchukua mtoto, wanakuwa wamekaa kitandani. Lakini hapo hapo tunamuona mama yake Michael. Tunaona anaingia ndani, anamkuta Mary analia. Tunaona ya kwamba naye anakuwa anafurahi kumuona mtoto, kuona jinsi palivyorembwa pale ndani. Na pia tunaangalia upande wa Luka, tunaona Luka ametoka na Duke nje. Tunaona ya kwamba Luka anamwambia Duke, anamwambia ushauri wako nimeufuata vizuri, mawazo yako nimeyapokea, na sasa hivi ninampenda mtoto Femi. Tunaona ya kwamba Duke kupata zile taarifa anafurahi. Tunaona Duke anafurahi, anamwambia Luka, anamwambia katika siku zote leo ndio umenena. Anamwambia hata yule Luka wa Biblia naona leo anafurahi sana. Tunaona Luka anamwambia Duke, anamwambia yani sijampenda Femi kwa sababu wewe umeniambia, ama sijampenda Femi kwa sababu familia yenyewe mnampenda. Hapana, mimi nimempenda kutoka moyoni. Anasema moyo wangu umemkubali, kwa hiyo nimetokea kumpenda sana Femi. Tunamwona pia Duke anafurahi, anamwambia sawa, hamna shida. Anasema mimi nafurahi kuona ya kwamba umempenda Femi, sio kwa sababu ya ushauri wetu, sio kwa sababu ya mawazo yetu, ila umempenda wewe mwenyewe kutoka moyoni. Tunamwona Duke anasema Femi, pokea moyo wa Luka, aishi maisha mengine. Umepigwa na baridi, Mungu kakuletea mtu wa makoti, unachomokaje Luka? Tunaona Luka anamwambia Duke, anamwambia kweli sasa hivi Nimepata maisha mengine, sasa hivi naishi maisha mengine. Tunaona kwamba Luka anafurahi kwa sababu ya kumpata Femi na anamuelezea Duke hisia zake juu ya Femi. Na pia tunamuona Duke anafurahi sana kupokea lile swala. Tunaenda nyumbani kwa Mr. Michael, tunamuona mama yake Michael anasema jamani, nyie watoto mmenifurahisha sana. Kwa kweli nimefurahi sana. Mume wangu huyo tunamuona anamshika mtoto. Anasema yani mmenifurahisha sana, natamani hata kulia. Tunamuona mama Michael anasema, anamwambia Michael, anamwambia mwanangu umenifurahisha sana. Asante sana kwa kumuenzi baba yako mzee Frenki. Huko aliko naona yeye mwenyewe anafurahi. Tunaona Michael anasema kweli na mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana kumpata Frenki na pia nimefurahi kumleta baba yangu Frenki. Kwa hiyo ninaamini hata baba huko aliko anafurahi sana kwa ajili ya mjukuu wake huyu Frenki. Kwa hiyo finally sasa hivi mimi ni baba Frenki na Mary ni mama Frenki. Tunaona mama Michael naye anasema na mimi bibi Frenki. Tunaona ya kwamba Mary anatabasamu kupata taarifa ya kwamba jina Frenki ni jina la baba yake na Mr. Michael. Kwa hiyo tunaona anarudisha tabasamu. Tunaona pia mama Michael anamwambia Michael kwamba kweli mmefanya kitu kikubwa sana. Anamwambia Mary, yani mmefanya heshima sana kubwa sana kwenye familia yetu. Maana Frenki ni jina kubwa sana katika ukoo wetu, katika familia yetu. Anamwambia Mary, yani na kama ungejua jina la Frenki lilivyo katika familia yetu, ungeanza tu leo kumheshimu huyu bwana mkubwa, yani mtoto. Tunaona Mary anacheka na mama Michael pia anacheka. Tunaona ya kwamba wanafurahi. Mary anasema mama, niseme tu asante. Mary anasema kwa kweli hata mimi niseme tu ule ukweli, nimeona uzito wa hilo jina. Anamwambia Michael, asante sana mpenzi wangu. Mama Michael anasema haya wazazi, ngoja mimi niende nikatayarishe chakula kwa ajili ya kula, haswa wewe mzazi upate kitu cha kukuchoma tumbo kidogo. Tunaona ya kwamba Mary anasema asante mama, na pia tunaona mama Michael anatoka kwenda kutayarisha chakula. Tunamwona Michael huku nyuma wakati mamake anatoka, tunamwona Michael anafurahi na mke wake anamuita mama Fure. Tunaona Mary anasema ya, tunaona wanafurahi. Na pia tunakuja huku kwa Duke na Luka. Luka anamwambia Duke kwamba kwa sasa hivi unaenda wapi? Tunaona Duke anamwambia sasa hivi nataka niende mjini. Luka anamwambia basi naomba unipe lifti, maana Femi amenipigia simu anajisikia vibaya, hajisikii vizuri, anataka nikamuone. Tunaona Duke anasema mimi ni nani nibishi, mimi ni nani nikatae. Anamwambia nashangaa mpaka sasa hivi unasubiri nini hapa, twende. Tunaona kwamba wanataka kuondoka, lakini Duke anamwambia Luka, anamwambia mbona humuagi rafiki yake mama, yani Judy. Tunaona Luka anamwambia twende bwana, na wewe una mambo gani bwana, hebu acha mambo yako, twende bwana, wewe mwache apumzike huyo. Pia tunakuja huku nyumbani kwa Mr. Michael, tunaona kwamba anaongea na mke wake Mary. Tunaona Mary anasema kwamba kwa kweli tushukuru Mungu hatujapata mtoto mlezi, akilia jua ana njaa. Tunaona kwamba wanamlaza mtoto. Michael anamwambia Mary, anamwambia asante sana kwa zawadi hii ya mtoto. Anamwambia yani sasa hivi tumekuwa wapya wapya kabisa. Tunaona Mary naye anamwambia mume wake, anamwambia Michael, ni kweli yani mimi hata sasa hivi najiona mpya kabisa. Tunaona wanaitana Baba Frank na Mama Frank, tunaona wanafurahi. Na pia vile vile tunakuja huku ofisini tunamuona Vivian akiwa na Lavu. Tunamwona Lavu anamwambia Vivian ya kwamba yani nimepigwa na kitu kizito. Tunaona Vivian anamwambia wewe kwanza kwa nini umechelewa kazini hivi? Hebu angalia saa yako sasa hivi ni saa ngapi? Kwa nini umechelewa hivi? Tunaona Lavu anaangalia saa, anamwambia basi sawa, hebu ngoja kwanza niende nikaonane na bosi wangu. Tunaona Vivian anamwambia na bosi wako amewahi, yani asubuhi mapema sana alikuwa Kashafika hapa. Tunaona Love anamwambia ngoja kwanza niende nikaonane na bosi wangu, alafu nije nikupe umbea, maana nina umbea bado ni wa moto. Kuna kitu nataka nikuambie. Tunaona Vivian anamwambia Love, anamwambia hebu nidokezee kidogo. Huo umbea unamhusu nani? Maana mimi kuvumilia siwezi. Hebu nidokezee hata kidogo. Love anamwambia wewe kwani unahisi unamhusu nani zaidi mwingine ya huyu rafiki yako mwana kondoo kipenzi Maria? Love anamwambia Vivian, anamwambia kumbe Maria hana uoga eh? Yaani mpaka naogopa hicho kitu. Vivian anamwambia hebu basi niambie, nidokezee hata kidogo. Anamwambia kimetokea nini Love, hebu niambie. Tunaona Love anamwambia hebu subiri kwanza kidogo niingie ofisini. Tunaona Love anaondoka anaenda ofisini. Tunamuona Mary baada ya mume wake kutoka nje, Mr. Michael, tunaona Mary anafikiria. Anasema jamani, hili ni pigo lingine tena kwangu. Kwa nini Frenki? Eh? Ina maana hamna jina lingine jamani mpaka Frenki. Anasema hivi kweli mimi nitazoea kumuita mwanangu Frenki? Na je, Frenki akijua kwamba mtoto anaitwa Frenki itakuwaje? Anasema ye Mungu wangu, nitoe katika huu usingizi, nitoe katika hii ndoto Baba. Tunaona Mary anaendelea kufikiria, anasema yani majina yote eh? Kwa nini Frenki? Kwa nini? Anasema jamani, Michael mme wangu, kwa nini usingemuita tu jina lingine? Kwa nini unamuita Frenki? Anasema ye Mungu Baba, naomba nisaidie. Tunamuona Mary kitendo cha mwanae kupewa jina la Frenki, yani ni kitendo ambacho yani kinamuumiza, kinamtesa sana, maana ukizingatia mtoto wa baba, mtoto yani baba yake mwenyewe anaitwa Frenki, kwa hiyo na mtoto anaitwa Frenki, kwa hiyo anasema ina maana hakuna jina lingine mpaka Frenki. Tunaona ya kwamba anaumia, anasikitika, lakini tena hakuna namna, maana ni siri na Mr. Michael hajui kwamba mtoto ni wa Frenki. Kwa hiyo inabidi tu anasononeka na inabidi akubaliane na matokeo. Tunakuja huko ofisini, tunamuona Love yuko na Ana. Tunaona Love anamwambia Ana, anamwambia naomba nisamee Ana. Anamwambia yani huko barabarani mambo ni mengi na ndio maana nimechelewa, haitojirudia tena, naomba unisamee, sitachelewa tena. Ana anamjibu Love, anamwambia sasa Love, umekuja kufanya nini muda huu? Si bora tu ungekaa huko huko kwenu, maana umechelewa muda huu kweli Love ndo unakuja kazini, bora tu ungekaa nyumbani. Anamwambia cha msingi hapa, mpigie yule dada mwenye kesi yake, mwambie aje kesho. Love anamwambia sawa, hamna shida, lakini naomba kwanza unisamee, haitojirudia tena. Siku nikipata emergency nitakupigia simu nikutaarifu mapema. Anamwambia naomba nisamee kwanza. Ana anamwambia ushaniona mi bosi wako, mi BFF wako, kwa hiyo unafanya vile unavyojisikia, si ndio eh? Love anamwambia sawa, yani mimi ninaomba unisamee hata kama wewe ni rafiki yangu, lakini mimi sitaki kufanya mchezo na kazi yangu. Kwa hiyo ninaomba haitajirudia tena, naomba unisamee. Sawa bosi wangu kipenzi. Tunaona ya kwamba wanafurahi, wanacheka. Tunaona ya kwamba Ana anamwambia basi anyway, hakuna shida, hamna sasa hivi cha kufanya, wewe tubaki hapa tupige story. Na pia tunamuona Maria anamwambia Vivian anaenda kwa Mr. Thomas. Lakini tunaona ya kwamba anapoenda kwa Mr. Thomas, tunaona Mr. Thomas anamwambia Maria, Maria, kuna kitu nataka nikwambie, lakini usije ukanifikiria vibaya, wala sina mawazo mabaya na wala sikuambii hivi kwa ubaya, ila mimi ninachotaka ni kwamba wewe ufahamu. Maria anamwambia niambie, unataka kuniambia nini? Mbona unanitisha? Ni kitu gani? Anamwambia wala usijali. Anamwambia ni kuhusu Frenki. Unamwona Frenki hayuko sawa, amechanganyikiwa. So unamwona hayuko sawa. Maria anasema ndiyo, naelewa kila kitu, ninajua kwamba hayuko sawa na ameshaniambia kila kitu. Tunaona Mr. Thomas anamwambia amekuambia kila kitu? Maria anamwambia ameshaniambia kila kitu, hayuko sawa na ninajua kitu gani kinachomsumbua. Anamwambia kwa hiyo kila kitu kashakwambia? Anamwambia na amekuambia kwamba Naira alikuwa na mahusiano na Naira na amekuambia kwamba ile mimba ya Naira ni ya kwake. Tunaona ya kwamba Maria anashtuka kupata zile taarifa.
E bwana, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Jua Kali. Kipi kitaendelea? Usikose kufuatilia yote hayo katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Hakikisha ya kwamba una subscribe, unabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili kuweza kuendelea kupata notification pindi tu tunaporusha habari mpya.